Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28.
Neno la Mungu linasema, na baraka hizi zote zitakujilia,
Mstari wa pili. Na baraka hizi zote
zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana
zitakuingilia na kukupata usikiapo sauti ya nani?
Mungu wako.
Alo kanisa, wewe uliyeinama kabisa, alo. Kuisikia sauti ni kutenda kazi yake. Andika hiyo point. Nimesema
Kusikia sauti ni kuitenda.
kwa sababu Mungu akikusemesha maana yake anakupa maelekezo. Kuna mtu ananielewa? Mungu akikusemesha anakupa maelekezo. Mwanangu, nenda ukanitumikie. Mwanangu, nenda ukaifanye kazi yangu. Mwanangu, nenda upeleke uinjilisti. Mwanangu, nenda uangalie yatima. Mwanangu, nenda uangalie wajane. Anasema hizi baraka zote, baraka hazitangulii. Kinachotangulia ni nini? Hawajanielewa. Hebu mmoja mwenye kujilipua jilipue. Imesema
Kumjua Mungu.
eh?
Anasikia sauti ya Mungu.
Eh? Kinachotangulia ni nini? Hebu soma tena dada, soma tena binti yangu. Amesemaje? Na wewe soma na Biblia yako.
Na baraka hizi zote zitakujilia.
Na baraka hizi zote sio nusu. Kuna mtu anasema labda hii ni baraka ya mchungaji. Kuna mtu anasema labda hii baraka ni ya fulani. Kuna mtu anasema labda hii nyumba ni ya fulani. Bwana Yesu asaidie. Kuna mtu mmoja hayo mawazo ndo anavyowaza. Kuna mtu anawaza hivyo kwamba baraka hizi ni za fulani, alafu mimi sina hivi. Anasema hizi baraka ni za watu wote. Rudia tena. Sema kwa sauti. Hapa hatutegemei umeme, sema kwa sauti. Hizi baraka ni za watu wote. Anasema na baraka hizi zote, sio nusu. Bwana Yesu asaidie. Hili ni neno la kinabii. Tukifika mwaka tunataka tujue Mungu amefanya nini kwako. Ndio maana nimekwambia usipende kwenda kanisani peke yako. Usipende kumwona mwenzako anataabika, unasema atajijua. Hayo maisha tuyaache. Sisi ni wapendwa, tunda la Mungu ni roho, ni upendo. Ofisini kwangu. Halo? Lakini tutakapofanya nini? Sauti ya Bwana, sauti ya Mungu ndio inatangulia. Tukishaisikiliza ile sauti ya Mungu, anasema hizi baraka zote sasa naanza kuziamuru. Nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Mungu anaamuru hazilipwi. Lakini ni yule aliyesikia. Kumbuka inawezekana tuko wote wengi kanisani 100, lakini akasikia watu watano, akasikia watu wawili, akasikia watu watatu, akasikia watu wanne. Kuna mtu ananielewa? Anasema baraka hizi zote. Angalia Mungu ana baraka gani? Sema nyingi sana. Sema nyingi sana. Bwana Yesu asaidie. Mungu ana baraka nyingi sana. Usije ukasema mimi nimeishiwa, na watu wasije wakakudharau wakasema wewe umeshapitwa na wakati. Unaambia no. Majira, kuna baraka ziko kwenye majira. Mmenisikia mabinti? Mabinti hapa wanatamani kuolewa, wanafikiri wamechelewa. Au hujachelewa wewe. Hujachelewa. Isikie sauti ya Mungu kwa bidii. Na uitende kwa bidii. Na uifanye kwa bidii. Halo. Ndio neno la kinabii. Usije ukasahau, tulikuwa tunaandika pale. Nimeandika pale nadhani umeona. Bwana Yesu asaidie. Halo. Endelea kusoma.
Na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ehe. Ehe. Allah. Kuna mtu anasema ngoja nipambane niende mjini nikatafute baraka, kumbe umeziacha kijijini. Kuna mtu anatoka mjini anasema ngoja niende Marekani, nitoke hapa Arusha, anaenda Marekani, kumbe baraka zake ameziacha Arusha. Kuwa makini sana. Bwana Yesu asaidie. Hakuna baraka inayozurura, baraka iko kwenye sauti ya Mungu. Sema amina. Baraka iko kwenye sauti, baraka iko kwenye maelekezo.
Maneno ya kinabii anasemaje? Saa nyingine inabidi uwe mtulivu kusikiliza pale nabii wako anakuwa anatamka nini juu yako. Kumbuka yeye anapotamka atamki kwa ajili yake, anatamka kwa ajili yako. Kwa hiyo yale maneno unakuwa unayadaka, ile maneno unayadaka, yale maneno unayadaka, unapoyadaka unayafanyia kazi. Halo. Nataka mmoja aliyekuwa kiroho aseme amina. Mungu akuongeze katika jina la Yesu. Hebu tuangalie Zaburi 57 mstari wa pili. Zaburi. Najua mwaka huu mtashangaza ulimwengu. Watasema kumbe ni yule anasaliji pale, kumbe ni yule. Watafuta na macho waelewe. Mungu amesema ukiisikia sauti. Kwa hiyo ukitafuta sana baraka ukaona hujazipata, ukitafuta sana ukaona mbona sipendi, rudi kwenye sauti ya Mungu, uisikia sauti. Amekuelekeza nini? Mungu akikuita ana maelekezo. Nimesema alipomuita Musa alimpa nini? Alipomuita Yusufu alimpa nini? Alipomuita Danieli alimpa nini? Kwa hiyo hakikisha unapata maelekezo.
Amen.
Alo. Mmoja aseme amina. Soma Zaburi 57 mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu.
Neno la Mungu linasema wow, sema wow. Ha? Nitamuita Mungu aliye juu. Mungu anayefanya nini? Anayetimiza mambo yangu. Na kichwa cha somo kinasemaje? Kichwa cha somo inawezekana hujakiandika. Kinasemaje? Nguvu ya tabia kwenye kutimiza mambo yangu ya kiungu. Baraka zote zinatoka kwenye moyo wa Mungu. Sio kila aliyebarikiwa baraka zimetoka kwa Mungu. Wengine zimetoka kwa shetani kabisa. Ameenda kwenye mizimu, ameenda kwa uganga, wamempa baraka. Alafu ukimwona unasema ningebarikiwa kama fulani. Unajua alikotoa zile baraka? Amesemaje Daudi? Soma Biblia yako. Amesemaje Daudi? Tusome moja moja, mbili, tatu.
Nitamuita Mungu aliye
Sio Biblia mama. Fungua Biblia ya 1 2 3 twende.
Nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu.
Ehe. Sasa wewe unamuitaga nani? Unamuitaga nani? Anasema nitamuita. Kumuita maana yake ni kuingia kwenye kuisikia sauti. Halo? Ni kuingia kwenye maelekezo. Kuna mtu ananielewa? Anasema nitamuita. Nitamuita. Kuna wakati Mungu anatuita ili atushirikishe mambo yake. Inawezekana Jumapili leo ametuita ili atushirikishe mambo yake. Akitushirikisha mambo yake na sisi anatupa mambo. Soma tena. Soma tena. Naona unachanganyikiwa. Huyu mtoto au anapewa daftari au anapewa Biblia. Unajua kusoma? Sema ndiyo. Unajua kusoma? Unaitwa nani? Ndio sauti yako ya mwisho. Sema sauti yako ya mwisho. Unaitwa nani? Sasa ukitaka utoke kwenye hiyo kifungo ulionayo, njoo na Biblia, njoo na daftari unaandika. Umesikia? Naona ananipimia, sio yeye, kuna roho zinanipima. Na hizo roho haziniwezagi mimi. Anaweza akawa kanisani hapa, yuko kazini pembeni. Kazini. Sio yeye. Ukipiga, piga mchawi, piga uganga, piga mizimu, sipiga mtu. Amina. Unasemaje? Tunamfundisha ubarikiwe mambo yako. Inawezekana mambo yako yakafungwa na aliyeyakamata ni yule ambaye humfahamu, lakini unaye pembeni. Roho zilizomo ndani yake zinamtawala, zinamtumikisha, zinasema oh, eti apewe mambo yake huyu. Huyu ni wa kwangu. Zile roho zinakaa ndani ya watu. Zile roho zinatenda kazi kwa siri. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haya, andika point hii. Ni mapenzi ya Mungu malengo yako ya mwaka yatimizwe kiungu. Ni malengo ya Mungu. Ndio maana amesema utaniita mimi Mungu aliye juu, Nitakupa mambo yako. Usinyamaze, usiwe kimya, mtafute Mungu ili aweze kukupa mambo yako. Ora masekete karamashi.
Amina.
Kuna pointi nyingine, tabia ina nafasi kubwa kwenye unabii kutimia. Sema tabia. Leo nimekuambia nitafundisha tabia. Ni umeme umeisha au TANESCO wamechukua? Eti watenda kazi. Ni TANESCO eh?
Hapana.
Ni nini shida?
Imeisha na huko ameweka.
Mungu atusaidie. Kwa kweli tabia ina nafasi kubwa kwenye unabii kutimia. Andika hiyo point. Andika nini? Hiyo point ni ya muhimu. Tabia ina nafasi kubwa kwenye unabii kutimia. Tabia inaweza